Naam, ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, hujambo? Natumai umekuwa na siku njema, ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2017, siku ambayo watu 16 wamepoteza maisha yao katika visa tofauti, watu 12 wakiaga dunia huko Salgaa katika ajali barabarani, huku wengine wanne wakifariki katika eneo la Ruaraka. Tutakuletea taarifa hiyo. Na katika sehemu ya mwanamke ngangari, mtazamaji, hii leo tunamwangazia mwanamke mmoja huko Kwale ambaye aliachiwa jukumu la kuwatunza nyoka wa mume wake. Katika sehemu ya pili, ikiwa ni siku ya Jumapili, katika sehemu ya nususi ya jinsia, Bikifimbo ashawasili kwenye studio. Hii leo tunazungumzia maelewano katika ndoa. Mbona siku hizi hakuna maelewano katika ndoa? Ndoa na uhusiano mwingi unaharibika, mtazamaji. Je, chanzo kikuu ni kipi? Tutaweza kulizungumzia swala hilo kwa kina. Waweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @MaryKilobi, @KTNnews na vile vile @KTNKenya, na tutaweza kusomea baadhi ya sababu ambazo umezitoa za kukosekana kwa maelewano katika mahusiano na vile vile katika ndoa. Lakini mtazamaji, kabla ya hayo yote, basi tupate vidokezo. Watu wanne wauawa katika mazingira ya tatanishi katika eneo la Ruaraka, Nairobi, kulifuata makabiliano kati ya polisi na wenyeji.
Ilikuwa inajaribu kuepa ika lose control.
Watu 12 wafariki katika ajali ya barabarani eneo la Salgaa alfajiri ya leo.
Ilikuwa ni shida sana, nilikuwa napitia kwa milima na hiyo milima ilikuwa imefanya mamawe mamawe. Sasa hata mvua ikinyesha ilikuwa shida kwenda shule.
Msichana mmoja katika kaunti ya Migori aonyesha ukakamavu wake maishani licha ya kuishi na ulemavu.
Bali nilichezea nikiwa nimeolewa tayari na nilikuwa sijazoea kushika.
Na katika mwanamke ngangari leo ni zamu ya Miriam Juma ambaye hana wasiwasi kuhusiana na nyoka. Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Watu wanne wameuawa katika maeneo ya Ruaraka huku vurumai ikishuhudiwa katika maeneo hayo kati ya maafisa wa polisi na wenyeji wa eneo hilo. Kiongozi wa NASA Raila Odinga alifika katika maeneo hayo na kufariji wenyeji hao. Na kama mwanahabari wetu Hussein Mohamed anavyoripoti, hasara pamoja na majeruhi ndiyo imekuwa upeo wa makabiliano ya leo.
Eneo la Riverside Ruaraka, sio sauti ya vitoza machozi hata nyumba kuchomwa, ilikuwa taswira mapema hii leo katika mitaa ya Ruaraka. Maafisa wa polisi wakikabiliana na wenyeji wa eneo hili. Kitovu cha swala zima ni maafa yaliyojiri usiku wa kuamkia leo. Kilio cha huzuni cha mwanamke huyu kinaweka wazi hali iliyojiri. Amempoteza rafikie aliyeuawa katika njia isiyoeleweka. Baadhi ya miili ilikuwa na majeraha ya risasi, huku mingine ikiwa na jeraha za kukatwa na kifaa chenye makali. Wenyeji wa eneo hili walieleza KTN News kuwa mauaji hayo yalitekelezwa mida ya saa 9 alfajiri ya leo. Mauaji ambayo yanazidi kuibua uhasama na hamasa miongoni mwa wenyeji hapa.
Kuna huyu msichana amepigwa risasi hapa na wanaume wamekatwakatwa. They were
Kwa nini hao watu waliuawa?
Okay, I think it's political. I think ni mambo na siasa kwa sababu ni Mungiki, but kushuku isada walikuwa na polisi pamoja.
Sasa kivipi ile siasa imeingilia wapi?
Siasa. Okay, kuna hii issue wanasemanga ati nini, wanasemanga ati okay, hiyo hapa tuko mix, kuna Kikuyu na kuna Kikuyu na kuna pia wanasa.
Mvutano huu aidha ulituonyesha zaidi na kuacha wengi na mawazo. Ian Kariuki, mmiliki wa gari hili, amesalia kukadiria hasara. Iliwabidi kuiacha gari hili ili kuokoa maisha yao.
Walikuwa wameketi hapo tu majamaa kama 100. Mtu wa kwanza akakuja akagonga gari kwa windscreen, ikagonga hadi conductor. Mimi nikijaribu kugeuza gari nirudi, mnapoona imelala hivyo, nirudi nikaona bado jamaa wanakuja na mawe. Sasa ikabidi nikaambia conductor hapa ni noma. Kwa hivyo tufanye nini? Tukimbie tuokoe maisha.
Gari mbili aina ya Nissan zilichomwa pamoja na basi moja.
Makabiliano baina ya maafisa wa polisi na wenyeji hapa yaliwacha wengi na majeruhi, ikiwemo mbunge wa eneo la Mathare Anthony Oluoch pamoja na mpiga picha wa gazeti la Standard Bevelyn Musili. Taswira kama hizi ndizo zinaweka picha halisi ya hali halisi katika eneo hili la Riverside, eneo la Babadogo. Ni hali ya sintofahamu baina ya maafisa wa polisi na baadhi ya wakazi katika eneo hili. Tumeweza kushuhudia mili tofauti zikiwekwa katika gari ya polisi na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Lakini licha ya hayo yote bado mvutano unazidi kujiri baina ya wakazi katika eneo hili na maafisa wa polisi ambao Makabiliano baina ya maafisa wa polisi na wenyeji hapa yaliwacha wengi na majeruhi, ikiwemo mbunge wa eneo la Mathare Anthony Oluoch pamoja na mpiga picha wa gazeti la Standard Bevelyn Musili. Mkuu wa polisi hapa Nairobi Japheth Koome alitoa onyo kwa viongozi wa maeneo hayo, huku akisisitiza kuwa uchunguzi wa mauaji umeanza.
What we've done, the strategy we've put in place is to enhance police presence, patrols within that area, the of Mathare, Area 4, Area 2, the of Mathare, Babadogo. But we like to ask our people not to cause unnecessary panic, because there are those who have already, we are aware, started inciting communities against other communities.
Upeo wa matukio hayo ulikuwa ni ziara ya Raila Odinga katika maeneo haya. Raila alifika kuwafariji wenyeji huku akionyeshwa mili ya waliouawa. Yote 9 10, msafara wa dhehebu hili la kanisa moja hapa Mathare ulijipata katikati mwa makabiliano hayo, na kauli mbiu ikasalia ni maombi kwa lugha wanayoelewa. Hussein Mohamed, KTN News, Mathare.